Ndio maana kwaya nyingi hazisogei, hazipigi hatua. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kwaya mmeumizana, ndani ya vikundi vyetu mmeumizana. Lakini usiku wa leo sikiliza neno la kinabii kwamba usiyatafakari mambo ya zamani yaliyokuumiza. Iko neema ya Bwana usiku wa leo inakwenda kuvusha salama 2024. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunayemtumikia hajatuacha. Tangu Januari unauza maandazi kilo moja. Huyo si Mungu tunamtumikia. Mungu tunamtumikia anasema anakutunza kiwango hadi kiwango, utukufu hadi utukufu. Huyo ndiye Bwana wa viwango, ndiye Bwana wa viwango. Nami natamani kabisa 2024 awe Bwana wa viwango kwako, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye kazi, awe Bwana wa viwango. Haleluya, awe Bwana wa viwango. Na hawezi kuwa Bwana wa viwango ikiwa nafsi yako imeumizwa. Haiwezi kuwa na Bwana wa viwango ikiwa kuna watu umewaumiza. Usibebe watu, usibebe watu. Nasema na mtu hapa, nasema na mtu hapa, usibebe watu waliokuumiza 2023, usiwabebe hao. Mwambie Bwana, sasa inatosha, sibebe mtu, au ni shangazi yako, simbebi. Natamani niingie 2024 nikiwa mtu mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwabebe watu. Natamani hiyo nafsi iliyokamatwa Bwana aiponye. Hiyo nafsi iliyokamatwa Bwana aiponye. Hiyo nafsi iliyokamatwa Bwana aiponye. Hiyo ni kwenye ndoa, hiyo ni kwenye kazi, hiyo ni kwenye biashara, hiyo ni kwenye mashamba. Bwana aiponye hiyo nafsi iliyoumizwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana ndiye tunayemtumikia ni Mungu mwenye uweza, mwenye mamlaka. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Hajawahi kushindwa na jambo lolote. Iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni biashara, hajawahi kushindwa na jambo lolote, maana tunamtumikia aliye hai. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya mwana-kondoo inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Huyo mkono wako juu kwa Bwana. Oh, damu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inatuokoa. Oh, inatuokoa. Oh, inatuokoa. Oh, inatuokoa. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Bwana kuponya nafsi iliyoumizwa, hiyo nafsi iliyoumizwa. Mwambie Bwana, natamani niachilie kila kitu, achilia kila kitu ambacho nakibeba, ambacho ni cha adui. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu utoshaye, wewe ni Mungu unayeokoa. Daudi akasema ya kwamba katikati ya Mungu hakuna kama wewe. Iko damu yako, iko damu yako, iko damu ya msalaba, iko damu ya msalaba, iko damu ya msalaba, e Bwana, yenye kunena mema, e mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Baba rehema, usiku wa leo tunapohitimisha mwaka huu, e Bwana 2023, wako watu ambao, Bwana, nafsi zao zimeumizwa kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi zao. Bwana, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ponya nafsi ya yule mama, ponya nafsi ya baba, ponya nafsi ya kijana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wasaidie, Bwana lisaidie kanisa lako, Bwana lisaidie kanisa lako, hiyo nafsi ambayo imeumizwa, imeteseka, Bwana, Mungu wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu ambazo adui amepandikiza ndani yako akaleta hatari ndani yako, kila madhabahu za adui ambazo ameweka ndani yako akasababisha moyo wako kuumizwa, Mungu uliye hai, hiyo madhabahu ya adui tunaibomoa kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu. Bwana, enyi mapepo mliokaa kwa hiyo nafsi, enyi mapepo mliokaa hiyo nafsi, kwa jina la Yesu ninawaamuru sasa, naamuru sasa, naamuru sasa, naamuru sasa, naamuru sasa, naamuru sasa, hiyo nafsi, Bwana, kwa jina la Yesu, mapepo toka kwa huyo mtu, toka kwa ndani yake, achia, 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 achia maisha yake, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na moto unao ukateketeze kila ubaya, kila uadui kwa jina la Yesu. Bwana rehema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nenda mbele za Bwana. Hadi maombi ya kwako binafsi, hadi maombi ya kwako binafsi, mwambie Bwana avue, avue utu wa kale, avue utu wa kale, akuvike utu upya, akuvike utu upya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba rehema mfalme, Baba Mwokozi mtokozaye, Baba rehema mfalme, tunakuita Bwana usiku wa leo, tuponye nafsi zetu, ponya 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 nafsi zetu Bwana, kwa jina la Yesu. Nafsi ambazo zimekamatwa na uadui, nafsi ambazo zimekamatwa kwa jina la Yesu. Damu ya mwana-kondoo inanena mema.